Kwa upande wa elimu ya mpiga kura, tuliweza kutoa elimu nchi nzima kwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari zikiwemo runinga, yani television, radio, magazeti, mitandao ya kijamii, vipeperushi pamoja na vyombo vya usafiri kwa kutumia flash zenye ujumbe kuhusu elimu ya mpiga kura. Tunaomba tuwashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu tulifanya kazi na ninyi kwa karibu sana, na ninyi ndio mliofanikisha kwa sehemu kubwa elimu tuliyokuwa tunaitoa ili kuweza kufika katika kila pande ya nchi yetu. Katika vyombo vya usafiri vilivyotumika kutoa elimu ya mpiga kura ni pamoja na mabasi ya safari ndefu, daladala, mwendo kasi, bajaji na bodaboda. Zote hizi, zoezi hili lilifanyika kuanzia mwezi Agosti mwaka huu wa 2020. Aidha, katika kufanya kazi ya utazamaji wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, asasi ya Action for Change iliweza kuweka watazamaji 58 maeneo mbalimbali nchini kwa idhini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Watazamaji wa ACHA walifanya kazi kwenye mikoa 15 ya Arusha, Dodoma, Geita, Dar es Salaam, Iringa, Kigoma, Kilimanjaro, Mbeya, Tanga, Ruvuma, Njombe, Pwani, Mwanza, Mtwara na Kagera. Ndugu wanahabari, uchaguzi wa Tanzania bara. Aidha, ACHA ilifanya utazamaji wa mchakato wa uchaguzi kwenye maeneo mbalimbali yakiwemo maandalizi ya uchaguzi wakati wa kampeni, uzingativu wa sheria na maadili ya uchaguzi, upigaji kura, zoezi la kuhesabu kura na kutangazwa kwa matokeo ya kura kwenye vituo vya kupigia kura, vituo vya kujumlishia kura kwenye majimbo ya uchaguzi na kituo cha majumuisho cha Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kukabidhiwa kwa cheti cha ushindi kwa rais mteule. Yaani Action for Change tuliweza kushiriki kutazama katika maeneo hayo yote kuanzia ngazi ya kupiga kura kwenye polling station kwenda kwenye majumuisho ya kuhesabia kura za kujumlishia kura za udiwani kwenye kata, jimbo, kura za ubunge pamoja na ngazi ya taifa walipokuwa wakijumlisha kura pale Mwalimu Nyerere International Conference Center na hatimaye kukabidhiwa kwa cheti cha ushindi kwa rais mteule uliofanyika jana tarehe 1 Novemba pale Dodoma katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Uchaguzi House. Katika kupata taarifa mbalimbali wakati wa mchakato wa uchaguzi, ACHA ilikutana na wadau mbalimbali wa uchaguzi ikiwemo maafisa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, maafisa wa serikali, baadhi ya wagombea, watazamaji wa ndani na wa kimataifa pamoja na wawakilishi wengine wa asasi za kiraia. ACHA ilihudhuria mikutano na mafunzo yaliyoandaliwa na tume. Mikutano hii iliipatia ACHA uelewa mpana juu ya maandalizi na mwenendo wa mchakato wa uchaguzi ikiwa ni pamoja na hali ya kisiasa nchini. Yaani hapa tuniseme kwa kifupi, kwa mfano elimu ya mpiga kura huwa ni kazi ya tume. Lakini kwa sababu tume haina rasilimali watu wa kutosha kwenda katika kila sehemu ya nchi hii, huwa inaweza ikakasimu kazi hii kwa wadau mbalimbali ikiwemo asasi za kiraia. Kwa hiyo tunashukuru tulipata hiyo nafasi, tulipata hiyo neema. Ndugu wanahabari, katika hali kabla ya uchaguzi, yani pre-election phase. Katika mianzo ya mchakato wa uchaguzi tuliona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwaahidi na kuwahakikishia wadau wa uchaguzi, wananchi wa Tanzania kwa ujumla na jumuiya za kimataifa kuwa kuwepo kwa uchaguzi huru na wa haki. Rais alituahidi hilo. Ahadi kama hii ilirejewa mara kadhaa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba kwa uchaguzi huu wa mwaka 2020 watahakikisha wanasimamia hilo zoezi vizuri ili kuwepo na uchaguzi ambao ni huru na wa haki. Ndugu wanahabari, uteuzi wa wagombea. Katika kipindi hiki mchakato ulifanyika kwa kuzingatia taratibu na kanuni zilizopo. Hata hivyo, kulijitokeza hali ya baadhi ya vyama vya upinzani kutokuwa na imani na mamlaka za uchaguzi kufuatia kuenguliwa kwa baadhi ya wagombea wao Wa nafasi za udiwani na ubunge maeneo mbalimbali nchini. Aidha, ACHA iliona Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikipokea na kuzipitia rufaa za wagombea walioenguliwa na baadhi yao kurejeshwa kwenye mchakato wa uchaguzi na kuendelea na kampeni zao. Ndugu wanahabari, kipindi cha kampeni. Katika kipindi hiki taasisi ilishuhudia kampeni za kistaarabu kutoka kwa wagombea wa vyama mbalimbali nchini. Hata hivyo, baadhi ya wagombea walitoa lugha za kuashiria uchochezi. Aidha, mamlaka za serikali ikiwemo NEC hazikusita kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria zilizopo. Hivyo, tunaweza kuhitimisha kwa kusema kuwa kampeni zilifanyika katika hali ya amani na utulivu, kwamba kunapotokea hali yoyote ya sintofahamu, vyombo husika viliweza kuchukua hatua stahiki. Ndugu wanahabari, siku ya uchaguzi, yani election day au polling day. Siku ya uchaguzi, watazamaji waliofanya kazi chini ya ACHA walitembelea jumla ya vituo vya kupigia kura, yani polling stations vipatavyo 715 na maeneo katika majimbo ya uchaguzi Tanzania bara. Watazamaji waliokuwa chini ya ACHA walitazama uchaguzi kuanzia vituo vilipofunguliwa, kuhesabu kura, majumuisho na kutangazwa kwa matokeo ya nafasi za udiwani kwenye kata, ubunge kwenye ngazi ya majimbo na kutangazwa kwa matokeo ya urais katika ngazi ya taifa. Kama nilivyosema hapo awali, hayo maeneo yote tulikuwepo kushuhudia au kutazama. Katika siku husika, taasisi ilishuhudia mazingira mazuri ya upigaji kura kutokana na utaratibu mzuri uliowekwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwamba pamoja na mambo mengine, ACHA ilishuhudia akina mama wenye watoto wadogo, wazee na watu wenye ulemavu wakipewa kipaumbele. Kadhalika, taasisi iliona wananchi wakienda kupiga kura kuchagua viongozi wanaowapenda kwa amani na wakiwa huru. Hali tuliyoiona kwenye vituo vya kupigia kura tulivyotembelea ilidhihirisha kuwa maandalizi yalifanyika vema, kwani hakukuwa na malalamiko ya upungufu wa vifaa vya uchaguzi wala hakukuwa na misururu mirefu kama miaka mingine. Ina maana hata vituo vya kupigia kura viliongezwa mwaka huu ili kuweza kukabiliana na ile hali ya kuondokana na misururu mirefu wakati wa kupiga kura. Aidha, tulishuhudia kuwepo kwa maofisa wa kutosha wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuongoza na kusaidia wapiga kura na kuhakikisha usalama kwenye vituo vya kupigia kura. Kwa ujumla, Tume ya Taifa ya Uchaguzi tutaipongeza kwa maandalizi mazuri.
Uuzaji na usambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.